بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1440, katika darsa ya risala الأمور المعينة على الصبر على أذى الخلق لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، تعليق فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: العاشر أن يشهد معية الله معه إذا صبر، ومحبة الله له إذا صبر، ورضاه. ومن كان الله معه دفع عنه أنواع الأذى والمضرات، دفع عنه أنواع الأذى والمضرات ما لا يدفعه عنه أحد من خلقه. قال تعالى: واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: والله يحب الصابرين. Jambo la kumi katika mambo yanayomsaidia Muislamu kusubiria udhia anaoipata kwa watu, an yashhada ma'iyata Allahi ma'ahu idha sabara, kushuhudia jambo la kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na yeye anapokuwa na subra, wa mahabbata Allahi lahu idha sabara wa ridahu, na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake na radhi zake wa juu ya yule mja anayesubiri. Ukisubiri atapata mahaba ya Allah na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. ومن كان الله معه دفع عنه أنواع الأذى والمضرات ما لا يدفعه عنه أحد من خلقه. Na yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na yeye, basi atamuhifadhi na kumuhami kutokamana na aina mbalimbali za udhia na madhara, kiasi ambacho hakuna yeyote katika viumbe wake anayeweza kukuhami na kukuhifadhi. Qala ta'ala: wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, na musubiri, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na wenye kusubiri. Waqala ta'ala: wallahu yuhibbu sabirin, Allah awapenda wale wanaosubiri. Ay fayanzuru fi hadha athawab. Sheikh Abdul Razzaq asema atizame malipo makubwa anayoyapata kwa subra. Wa fi hadhihi alma'iyyati wa hadhihi almahabba, mahabbati Allah subhanahu wa ta'ala lisabirin, na pia atizame kule Allah kuwa pamoja na yeye na Allah kumpenda, kwani Allah huwa pamoja na humpenda yule mwenye kusubiri. Fayashghaluhu hadha an-nadhar an talab al-intiqam, Kwa kitizama haya malipo basi yatamshughulisha kutokamana na kulipiza kisasi. Fayasbiru ala adha almakhluqin, watasubiri kwa udhia anaoipata kwa viumbe. Liyakuna mimman yuhibbuhum Allah azza wa jalla, ili aingie katika lile kundi la wale anaowapenda Allah azza wa jalla. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah huwapenda wale wanaosubiri. Waliyahdha bima'iyati Allahi lahu, na pia ajishindie kuwepo Allah pamoja na yeye. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah yu pamoja na wale wenye kusubiri. وهي معية خاصة فيها النصر والحفظ والتوفيق والتسديد والمعونة والخير والبركة. Na maia hii sio ile iliyozungumzwa katika kitabu cha Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Hii ni maia amma, pale yuko na pamoja na makafiri na waumini wote awaona na awasikia. Lakini kuna maia khasa ambayo ndani yake kuna tawfiq, kuna kukunusuru, kukuhifadhi, kukupa tawfiq na kukuongoza na kukusaidia, kuna khairi, kuna baraka. Fayuwattin nafsahu ala sabri ala hatta yafuza bihadhihi alma'iyya. Kwa hivyo ailazimishe nafsi yake na kuizoezesha nafsi yake kuwa na subra ili apate kufaulu na kuwepo huku na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wayafuza bihadhihi almahabba, na ajishindie mahaba haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unapopata udhia kutoka kwa waja, kumbuka kuwa Allah yu pamoja na wenye kusubiri na Allah awapenda wale wanaosubiri. Kwa usijipotezee nafasi hii kwa kulipiza kwa yule aliyekuudhi, ukakosa daraja kubwa kama hii aliyowekea Allah subhanahu wa ta'ala wanaosubiri. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: الحادي عشر أن يشهد أن الصبر نصف الدين، فلا يبذل من إيمانه جزءا في نصرة نفسه، فإذا صبر فقد أحرز إيمانه وصانه من النقص. الله يدفع عن الذين آمنوا إن الله يدافع عن الذين آمنوا. الله أكبر. Jambo la 11 katika yale yanayomsaidia Muislamu kuwa na subra kwa udhia anaoipata kwa watu ni kuona na kushuhudia kuwa hakika subra ni nusu ya imani. Subra ni nusu ya imani. Fala yabdhulu min imanihi juz'an fi nusrati nafsi, kwa hivyo asitoe chochote katika imani yake sehemu yoyote eti kwa ajili ya kuinusuru nafsi yake, maadamu kilichokosewa ni nafsi yake, basi imani yake ambayo ndiyo nusu ya imani ni sabr, asichukue sehemu akaiwacha kwa kulipiza kisasi. Ile subra ikiondoka itakuwa imepungua nini? Imani yake. Faidha sabara faqad ahraza imanahu wa sanahu min an-naqs, akisubiri basi ameihifadhi imani yake kutokamana na upungufu, kwa sababu ukilipiza bimaana hauna nini? Hauna subra. Kwa hiyo umekosa nusu ya nini? Nusu ya imani yako. Lakini ukisubiri umeihifadhi ile imani yako kutokamana na upungufu. Kisha akasema wallahu yadfa'u 'anil ladhina amanu, Allah hili jambo lisimamia yeye mwenyewe huwa dafi' na kuwatetea wale walioamini, yeye mwenyewe. قال شيخ عبد الرزاق: هذا أيضا من الأمور التي تعين على الصبر.
Anna sabra nisfu al-iman, katika mambo yanayosaidia katika subra kujua kuwa sabr ni nusu ya imani. لأن الإيمان نصفان صبر وشكر, kwa sababu iman ni nusu mbili, subra na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala alayhi salatu wassalam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair walaysa dhaka li ahadin illa lilmu'min. La ajabu jambo la mu'min, kila jambo lake mu'min ni khairi, na hakuna yote anayelipata hili isipokuwa mu'min. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, akipatwa na jambo la kumfurahisha hushukuru ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, na akipatwa na madhara na udhia husubiri ikawa ni khairi kwake yeye. Fal imanu sabrun wa shukrun, iman ni mambo mawili, subra na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhukira هذان المقامان في آيات كثيرة، مقام الصبر na مقام الشكر، hivi vitu viwili vimetajwa katika sehemu nyingi kwenye Qur'an. Qala Allah Ta'ala, inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur, hakika katika haya zipo ishara kwa kila mwenye kusubiri mwenye kushukuru. Waradat fi arba'i mawadhi' min al-Qur'an, aya kama hii imekuja katika sehemu nne katika Qur'an. فالدين والإيمان نصفان، نصف صبر ونصف شكر. فيقول من أوذي، yule anayeudhiwa hujiambia nafsi yake, la antaqim bal asbir hatta uhafidha ala hadha almaqam alazim والمنزلة العلية من الدين التي هي الصبر. Silipizi mimi, bali nitasubiri ili nihifadhi hii daraja kubwa na cheo kikubwa katika dini ambacho nini? Subra. Fala abdhulu minha wala juz'an yasiran wala qadran qalilan hatta la ufawwita shay'an min hadhi wa nasibi min hadhihi almanzila allati hiya nisfu aliman. Kwa hivyo sitoi chochote wala sehemu yoyote hata ikawa kidogo, kidogo kiasi gani, wala sitajikosesha nafsi yangu sehemu yangu na nasibu yangu katika hiki cheo kikubwa ambacho ni nusu ya imani, cheo cha kuwa na nini? Na subra. Kwa ikiwa subra ni nusu ya imani, basi usitoe chochote katika imani yako ikawa kuna nini? Kuna upungufu ndani yake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, athani ashara, an yashhada anna sabrahu حكم منه على نفسه وقهر لها وغلبة لها. Ashuhudie kuwa kule kusubiri kwake ni kuishinda na kuidhibiti nafsi yake, kuishinda nguvu nafsi yake kwa kule kusubiri. Famata kanat an-nafsu maqhuratan ma'ahu maghlubatan lam tatma' fi istirqaqihi wa asrihi wa ilqaihi fi almahalik. Wakati wowote ikiwa nafsi imeshindwa, umeshinda nafsi yake, nafsi yako, ile nafsi haitakuwa na tamaa ya kukufanya wewe mtumwa katika kukuvuta na kukutumbukiza katika maangamivu. Wamata kana muti'an laha sami'an minha maqhuran ma'aha lam tazal bihi hatta tuhlikahu au tatadarakahu rahmatun min rabbih. Na wakati wowote anapokuwa ni mtiifu kwa nafsi yake, aisikiliza nafsi yake, imemshinda nafsi yake, basi hatawacha kuwa katika hali kama hii mpaka nafsi yake imwangamize au rehma za Allah zimdiriki. Falau lam yakun fi sabri illa qahruhu li nafsihi wa li shaytanihi فحينئذ يظهر سلطان القلب وتثبت جنوده ويفرح ويقوى ويطرد العدو عنه.
Lau kama hakuna katika subra isipokuwa kuishinda nafsi yako na shetani, basi hapo ndio hudhihiri ule ufalme wa moyo na wanajeshi wake ambao ni viungo vya mwili kupata furaha na kupata nguvu, na humfukuza yule adui yako ambaye ni shetani. وهذا أيضا من الأمور المعينة على الصبر على أذى الخلق. Jambo pia ni katika yale yanayosaidia katika kusubiri juu ya udhia unaopata kwa waja. Annaka in sabarta ala adhahum kana sabruka ala adhahum intisaran minka ala nafsik. Ukisubiri juu ya udhia unaoipata kwa watu, ile subra yako juu ya ule udhia ni kuwa wewe umeishinda nafsi yako. Wakanat laka sultatu tasarruf. Kwa hivyo kuipeleka ile nafsi sasa umeshika wewe katika mikono yako zile funguo za kuipeleka ile nafsi unavyotaka wewe. Bikhilafi almuntaqim فإنه منساق وراء ما تطلبه نفسه وتدعوه إليه من طلب التشفي والانتقام وغير ذلك. Kinyume na yule anayelipiza, huyu yuko nyuma ya nafsi yake inavyompeleka na inavyomtaka afanye na kumlingania afanye katika kutaka kuiponya nafsi yake kwa kulipiza na kufanya mengineo. Nafsi katika udhia mara nyingi ya kusukuma wewe katika kulipiza, nafsi katika udhia ya kupeleka katika kufanya mambo mengi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja ile sahaba akamwambia, ausini ya Rasulullah, qala la taghdab. Maana la taghdab nini? Maana yake si usikasiriki. Hakuna mtu ambaye akasiriki. Waweza kuudhiwa ukakasirika, lakini usitekeleze kile ambacho nafsi yako ya kutuma kufanya wakati wa nini? Wakati wa ghadhabu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laysa ash-shadid bisur'ati inma ash-shadid alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mwenye nguvu ni yule ambaye aweza kuimiliki nafsi yake anapopata nini? Ghadhabu. Na hili si jambo sahali. Ikiwa mtu aweza kuimiliki nafsi yake wakati wa ghadhabu, nafsi yake haiwezi kumpeleka kokote, haiwezi kumpeleka katika mambo yatakayomwangamiza, kwa sababu ameweza kuishinda pale nafsi yamwambia mpige, fanye hivi, ua, fanye. Sasa yule ambaye nafsi yake ndiyo inavyompeleka iwafanya, ndio ukaona afanya mambo katika ghadhabu ambayo baadaye atakuja kufanya nini? Kujuta. Atajuta kwa yale aliyofanya. Na hakuna yeyote aliyefuata nafsi yake katika ghadhabu isipokuwa alijuta. Usione aliyekupiga ngumi moja kumlipiza utamlipiza na moja. Na hata ikiwa ile moja, basi ile moja itakavyotupwa hapo si kama ile iliyorushwa. Yani ile ya pili, manake nafsi yakwambia tandika, wewe watandika tu. Waona hii moja ikuingia vizuri, wacha nirushe ya pili. Hii ya pili bado, wacha nipige ya tatu na ya nne, atafanya adabu, siku nyingine atafanya tena. Sasa hapo waenda kuifuata nafsi yako mpaka ya kuingiza katika mambo yatakayokuangamiza. Lakini waonaje yule ambaye ametusiwa akaghadhibika kisha akaituliza nafsi yake, asirudishe kitu, anyamaze tu kimya, asubiri. Huyu ni sawa na huyu wa mwanzo? Hawezi kuwa sawa. Sasa ikiwa ameweza kuidhibiti nafsi yake katika hali kama hii ya udhia, basi kwingine mimbabi au la, aweza kuidhibiti nafsi yake katika sehemu yote. Kwa unapopata udhia, ili jambo uliweke mbele ya macho yako. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, الثالث عشر أن يعلم أنه إن صبر فالله ناصره ولا بد. Maneno makubwa sana Sheikh al-Islam rahimahullah yazungumza. An ya'lama annahu in sabara Fallahu nasiruhu wala budda, ajue kuwa akisubiri Allah atamnusuru, na hili jambo hakuna budi, ni lazima Allah atakunusuru. Fallahu wakilu man sabara, Allah ndiye msimamizi wa yule mwenye kusubiri. Wa ahala dhalimahu ala Allah, na mwenye kusubiri ni kama amemwelekeza yule aliyemdhulumu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye atakayemlipa. Waman intasara li nafsihi wakalahu Allah ila nafsihi fakana huwa an-nasiru laha, na mwenye kutaka kuinusuru nafsi yake Allah atamwegemeza katika nafsi yake, iwe nafsi yake ndiyo inayomnusuru. Fa aina man nasiruhu Allah khairun nasirin ila man nasiruhu nafsuhu a'jazu an-nasirin wa adhafuhu. Wapi kwa wapi yule ambaye Allah ndiye mwenye kumnusuru, mbora wenye kunusuru, na yule ambaye ainusuru nafsi yake, nafsi yake ndiyo yenye kumnusuru, nafsi iliyo dhaifu kabisa. Katika wenye kunusuru hakuna kitu kilicho dhaifu kama nafsi. Kwa hili jambo wallahi latosheleza hili moja hili. Lau kama hili moja mtu atalizingatia. Sababu kwani wewe unachokitaka nini? Unapolipiza wataka nusra juu ya yule mtu, uwe umenusuriwa, umemshinda. Allah subhanahu wa ta'ala, balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. In yansurkum Allahu fala ghaliba lakum. Allah akikunusuru hakuna anayeweza kukushinda. Sasa wewe yule anayekuudhi mwelekeze Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye atakayemlipiza kwa ule udhia aliyokufanyia. Allah ndiye atakayekulipiza. Na wallahi hautaona mwenye kunusuru kama Allah subhanahu wa ta'ala, kwa njia za ajabu sana, njia za ajabu sana. Ay an yakila al-abdu amrahu ila Allah, anapoudhiwa mja aegemeze mja jambo lake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatlubu nasrahu wa haqqahu wa umurahu min Allah, nusra yake na haki yake na mambo yake ayatake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayufawwidu amrahu ila Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yake yote ayegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatakunu hadhihi haluhu, iwe hali yake kwa namna hii, yasbir وينتظر عاقبة صبره نصرا من الله وتأييدا وتوفيقا. Asubiri, angoje mwisho wa ile subra yake ambayo ni nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nguvu kutoka kwa Allah, na tawfiq kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi alhadithi wa anna an-nasra ma'a as-sabri, nusra hupatikana kwa subra ya akhi. Na ndio ukaona katika sifa kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu nayo mitume wake ni subra. Walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu. Mitume walisubiri kwa udhia walioipata, kukadhibishwa walikokadhibishwa wakasubiri, na mwisho mwema ukawa ni wao. Wale waliokufuru waliwaambia mitume wao, lanukhrijannakum min ardina au lata'udunna fi millatina faawha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin walanuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Allah ndiye aliyenusuru subhanahu wa ta'ala. Leo ukizungumza maneno kama haya watu waweza kuona kama una wazimu wazimu, yani mwache tu hivi, Allah atakunusuru. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru maadamu umesubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru kwa subra uliokuwa nayo. La budda, Allah atakunusuru.
Sasa usimchagulie Allah njia. Wewe wacha Allah subhanahu wa ta'ala atafanya yeye subhanahu wa ta'ala katika kukunusuru wewe. Usianze nataka afanyike hivi, nataka afanyike vile, nataka mbona kufanyika hivi. Wewe unsubiri kwa ajili ya Allah. Muachie Allah subhanahu wa ta'ala lile jambo atalisimamia. Maadamu umeamua kufanya nini? Kuwa na subra. Haya ni mambo ambayo lau kama mja atayazingatia kwa kweli ni mambo yanamsaidia katika kusubiri juu ya udhia anayoipata kutoka kwa watu. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك.